Yes, yes, yes. Mungu anatupenda, tupo hai mpaka leo, na hii ni Sahihi TV, habari yao wasiotupenda baki na chuki zao. Tupo katika harakati zetu za kuangaza wale wenye vipaji katika jamii yetu inayotuzunguka hii ya Tanzania, ya Afrika, nje ya dunia na mipaka yote. Na leo ndani ya kiwanda hiki cha burudani katika the best, the best na the best himself, the best man in town, Daddy Smart Kima D. Niko na mdau huyu wa singeli hatari sana, anakwenda kwa jina la Jaja Lino. Jaja Lino, vipi baba?
Kama kawa kaka.
Mipango inasemaje?
Fresh kama unavyojua.
Mission ni vipi?
Mungu anabariki kabisa kaka.
Akuchi kuna kucha, harakati zinasemaje za mziki?
God bless. Tunajua Mungu kwanza.
Mungu kwanza. Hebu waambie basi watu wa Sahihi, Jaja ni nani, labda wapate kufahamu kidogo.
Okay.
Jaja ni nani?
Itilos na Masailoli kibao Jaja Lino faza yao.
Habari yao ya Jaja Lino anatokea wapi?
Yeah.
Jaja Lino ni nani? Wanaweza wakataka kujua zaidi kwamba ya
Jaja Lino ni mwanamuziki wa Singeli from Tegeta, Texas, B13.
sawa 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 sawa. Sasa Jaja Lino, hebu tuambie, tunataka kidogo tupate kujua kwamba singeli ni unafanya kama hobi, unafanya kama njia ya kutafutia kipato chako, au singeli kwenye maisha yako, singeli ipo katika engo ipi?
Singeli ni biashara kwangu.
Yeah,
Ni mziki ambao natumaini utanipa mafanikio kwa sababu ya kipaji changu na jinsi ninavyofanya.
ndio, ndio, ndio. Sawa, ni vizuri. Tumeshaona watu wengi wameshafanikiwa na kubadilisha maisha yao kupitia hizi harakati za singeli, au sio?
Kabisa.
Wewe katika kiwanda hiki cha burudani cha singeli una muda gani mpaka sasa hivi? Yani taka unaweza kusema muda gani umeutumia mpaka sasa hivi? Una miaka mingapi katika kufanya kazi hii ya muziki wa singeli?
Kazi ya muziki wa Singeli mpaka sasa hivi na mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
Yeah.
Yani mwaka mmoja ni kuhusu kuingia studio kurekodi au mwaka mmoja ni toka uanze kutunga muziki, yani kivipi? Yani nataka yani ninachotaka mimi nijue kwamba unajua unaweza kuwa unafanya muziki lakini nikisema kwamba umeanza lini ni pale siku umeanza kurekodi ngoma zako na kuanza kuzirelease, kuzitangaza kwa watu.
Hamna. Yeah. Ndio. Yeah. Nimeanza Singeli kiufupi, nimeanza muda mrefu, ila ndani ya mwaka mmoja ndo nimeanza kupata mafanikio ya mziki, kwamba nimeanza kusikika mimi mwenyewe kila sehemu sasa hivi nikipita, yeah, Ichilos Ichilos, kwamba ile game la Singeli kidogo limefunguka.
Yeah, yeah. Sasa labda hebu ngoja, hebu watu hapo na kidogo tu wapate kufahamu kwamba unajua mafanikio yana engo nyingi za kujua kama umeshafikia kwenye mafanikio yako, au sio?
Yeah.
Sasa hebu tuambie kwamba ni namna ipi labda wewe ulijipima na ukahisi kwamba umeshaanza kufikia katika lengo fulani, kwa sababu unajua labda ni siku gani ambayo ulihisi kwamba kweli kuna kitu nilikuwa nakifanya nakipigania, ila kwa sasa hivi nimefika katika level fulani. Yani hebu nipe moment kwamba labda kuna zile situation labda unaweza kwa labda siku hizi ulipi nauli kwenye daladala, au kuna baadhi ya maeneo ya kistarehe unaingia bure, au labda kuna bebe zozote ambazo zamani ilikuwa ngumu kuzipata, sasa hivi unaweza ukaona slope. Yani tuambie kwamba umeonaje wewe kwamba mpaka kwa sababu umeniambia kwamba umeshaanza kupata mafanikio kupitia hicho unachokifanya.
Kabisa. Ndio.
Hebu jaribu kushare na sisi kwamba ni mafanikio gani hayo ambayo labda unaweza ukatuambia.
Yeah, mafanikio yangu kama hivi nikikaa sometime naweza kapita bodaboda au bajaji, labda chombo cha mtu chochote kikapita na nyimbo yangu, mtu kapita na redio hapo kanaimba nyimbo yangu mwenyewe nikawa nimeisikia, na yeye pasipo kujua kama ile nyimbo niliyoimba ndo mimi, si unajua.
Yeah. Sawa. Sawa.
Na
Sasa je, ngoja sorry, kwa mfano labda huo muziki wako unafanya singeli, kwamba ni watu aina gani ambao unaona wanaopita ambao nyimbo zako zinalia, labda ni wahuni, masela tuseme, au ni wanawake? Yani wewe muziki wako unadhani soko kubwa hasa lipo katika watu gani ambao wamependa muziki wako bwana Jaja Lino?
soko langu soko langu kubwa mimi lipo kwa watu wote, kutokana na muziki wangu, aina yangu na muziki wangu na wimbo mimi sio wa kisela.
Yeah. Yeah. Ina maana
Naimba muziki wenye maadili wa kuelimisha mtu ukikaa ukisikiliza.
kuna mahusiano gani kati ya muziki wa singeli na usela? Yani kwamba kwa mfano wakati muziki inaanza Bongo Flava ilikaonekana kuna wanaobana pua na kuna wengine walikuwa watu wa kuimba.
Ah,
Ikaonekana hawa watu wa hip hop wa kurap walionekana wao ni wauni, lakini matokeo ya siku tumekuja kuona sasa hivi wale wasanii ambao walikuwa wanafanya hip hop ndio wamekuwa maicon wakubwa, tumeona wengine wameingia mpaka bungeni, mfano ipo.
ndio.
Sasa katika engo yako kwamba mimi naamini kwamba kwa mtazamo wetu na jamii inavyoamini, inaamini kwamba singeli ni mziki wa kisela na ili kubaliki lazima uwe msela. Je, kuna uhusiano wote kati ya usela na mziki, kwamba unaweza kuwa wewe ni mtu wa kawaida tu kama sio msela sio nini, na mziki wako wa singeli ukapenya na ukakubalika?
Hamna, mziki wa Singeli ni mziki wa asili. Sema kuna watu katika utunzi wao wanatunga utunzi wa kisela, na ndio maana Singeli inaonekana mziki wa masela, lakini Singeli ukitunga utunzi mzuri kila mtu anasikiliza, hata Mama Samia mwenyewe anasikiliza.
Yeah. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba hakuna uhusiano wote kati ya mziki wa singeli na uhuni?
Ah, ni vitu viwili tofauti.
Okay, sasa Jaja Lino, unajua kuna changamoto mbalimbali ambazo msanii waga anazipitia ili kufikia katika mafanikio yake aliyoyapata, na wewe umeshatabanaisha wazi kwamba kuna level fulani ambayo umeshaifikia kimafanikio kupitia hicho unachokifanya. Sasa unaweza ukashare na watu ambao wao labda walikuwa na ndoto kama kufika wewe ulipo, japo katika level uliyofikia, kuna changamoto gani ambazo, yani kuna urahisi gani au kuna ugumu gani wa kuwa kama Jaja Lino? Yani kwamba Jaja Lino amepitia changamoto zipi? Labda kuna siku yote labda kushia kutolewa ni shai, mtu akakwambia labda hujui, au kuna changamoto labda ulikwama pesa za kurekodi.
Yeah.
Yani changamoto gani ambazo ulizipitia?
Ah, changamoto nilokutana nayo ni kubwa moja tu, na ilinikatishaga tamaa muda mrefu sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nimerudi kwenye mziki kutokana na nilishakuwa kipindi hiko napanda kwenye matamasha yangu haya hapa, nilipita vizuri tu.
Yeah.
Brother yangu Fido akaniambia nataka aonane na mimi mdogo wake, lakini dakika za mwisho nikajikuta nipo wapi?
Yeah.
Nipo rumande.
Upo rumande.
Yeah,
Sasa hapo hapo kwenye rumande, unaona nilikwambia mwanzoni kwamba usela unaendana sana na harakati zenu, na wewe katika studio yetu hapo umeshaniambia kwamba ulishapita rumande.
ndio,
Sasa unaona sasa kwa tunarudi pale pale kwenye pointi yetu, au ulikuwa unaonaje kwenye uliingia katika mishe gani kufanya katika kule, japo sio sehemu husika zaidi, labda uweke watu wasio na mashaka na Jaja Lino kwamba Jaja Lino ashaenda rumande, ilikuwaje hapo?
ndio. Ndio maana narudi pale pale kwamba mziki wa singeli unaonekana wa kiuni kutokana kuna watu wanaimba uuni, lakini kama utunzi wako unatunga utunzi mzuri, kila mtu singeli anasikiliza.
Sawa sawa.
Kuna watu wapo ambao wanaimba nyimbo kama hizo, mtu anapanda toa panga toa panga, na kweli mtu anatoa panga. Sasa sio toa panga toa panga, kwani mtu asitoe panga?
Ndio ndio.
Na mtu panga analo, ataka nalo la nini?
Sawa. Sawa.
Mtu anapotoa ndio siku madhara yanatokea hapo.
Kwa hiyo unaamini kabisa kwa hata katika hiyo mitikasi yako iliyofanya mpaka ukakamatwa nini ilikuwa husiana na mambo ya kiuni, ni mambo ya mtu kama mtu mwingine wa kawaida ambaye anaweza kaenda kwa maeneo yale.
Ndio jinsi ilivyokaa. Yeah, kabisa.
Basi sawa, basi huyo ndo Jaja Lino kama ulivyomsikia. Na nikwambia kitu kimoja sasa kwamba hapo ukiingia katika the best show in town lazima uoneshe kwamba wewe ni the best kweli mpaka kuwepo hapa katika kamera za Sahihi, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo na kama dakika moja kidogo kama freestyle waoneshe kwamba ulichonacho kupitia muziki wa Singeli. Jaja Lino.
Okay. Amaeneo mwezi jaja lino faza yao itilo sina masailuli kibao mimi natafuta da nikizipata da mwenzako najenga da bado nipo sana da wakuja kaja da sikatafuta da sikazipata da naye anaishi da Dar es Salaam da Bongo kuna mata ikifika usiku yani da kuna ng'ea wanangu da masela wada wauni wada wanangu wada tunaida ida masela wada wauni wada wanangu wada tunaida ida.
Jaja Lino habari yao anakwambia Dar es Salaam tunaidai da.
Wakuja ndo wana michongo, wanamiliki mijengo na motoka, wazawa wana michongo, wengi wao wamechoka na wamekata tamaa.
Ndio. Sawa.
Dakika moja naelezea nusu saa, jenga hoja msela we jenga ba, mashoga na mateja ndo madui wa mitaa yani da.
Sawa. Ndio.
Dar es Salaam mjini shule, Dar es Salaam bongo hakuna cha bure, Dar es Salaam mchawi pakulala pakula kokote ndo unatia sala.
Jaja Rino.
Oja tia sala tia mentalipa tia siogope tia itilos.
Yeah, GG anakwambia tia sala tia, usiogope tia, mtalipa tia, tunaidai da. Jaja Lino anakwambia wakuja ndo na michongo wazawa.
Wazawa wapo kibao wamechoka na wamekata tamaa.
Hiyo ndo Dar es Salaam. Yes, yo, kama ulivyomsikia nilikwambia katika the best show in town. Hapa Jagi mtu wa masiara masiara, wanakuja watu wa nguvu. Kama ulivyosikia anakwambia tunaidai da. Huyu anaitwa Jaja Lino amekwambia kabisa hii singeli yake haijabezi kwenye huu, na amethibitisha kwa kueleza kwamba wakuja ndio wenye michongo da. Wale wazaa wamechoka, wamechakaa, washaanza kukata tamaa. Bana, hiyo jue hiyo imeenda hiyo mwanangu. Hiyo ni harakati ya kweli kabisa.
Kaka.
Sasa kwanza pole kwa matatizo uliyopata, kwa sababu tulisikia kwamba ulipata accident kidogo, ajali ya bodaboda. Kwa hiyo kuna kipindi fulani ulikuwa unauguza kidogo maumivu ya mguu.
Yeah. Ndio.
Vipi, ilikuwaje kidogo?
Kaka, ilikuwa changamoto kutokana na unajua vyombo vyetu hivi, vyombo vingine hivi vinadharaulika sana. Ilikuwa kwenye bodaboda mtu alinipushi, lakini ile unajua akakimbia.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na ulikuwa unatoka kwenye michongo yako, sababu nisikia bana, kuna sababu producer Pota aliniambia kwamba ulipata bwana Jaja Lino amepata ajali ya pikipiki, alikuwa anatoka studio, mlikuwa mna session mnaenda kufanya video ya ngoma yenu tulipotoka, akaniambia bwana jamaa alikuwa tumepanga session ya kwenda kufanya video, lakini ndio akatokea kutokea.
Ndio. Yeah, tulipotoka.
Sasa Tulikuwa tunasubiria video, unawaahidi nini kwamba video ipo umeahirisha kufanya au mchakato umekuwaje ile video ya ngoma?
Mchakato ule uko pale pale, kutokana sasa hivi inaendelea vizuri, muda wote video unajua inaanza kufanyika, video itaachiwa, yani video mpaka mwaka huu unaisha. Hauwezi kuisha mwaka huu bila video kuiachia.
Au sio? Lakini afya yako kwa ujumla unaona unaendelea vizuri,
Afya yangu inaendelea vizuri, nimeimarika kabisa, yani hata show sasa hivi nafanya.
Au sio? Kwa hiyo si mzije, si mzije wadau.
Si mzije.
Jaja Lino anakwambia yuko vizuri, yupo vizuri kwa show. Kwa hiyo manager ni nani sasa? Hebu tuambie unapatikana vipi?
Meneja Kondo, meneja vya Insta.
Meneja Kondo.
Yeah.
Okay, kwa hiyo ina maana kama tunakuhitaji Jaja Lino kwenye show wanaonana na meneja Kondo.
Meneja Kondo au meneja vya Insta.
Okay, sasa jambo la mwisho kabisa, huu ndo muda wako sasa kutokana hapa the best show in town. Tunakwambia tukikufikia au jua wamekusikia. Basi na wewe tumekufikia, lazima wakusikie. Una nini cha kuambia kupitia kazi yako unaoifanya, mategemeo wao wategemee vitu gani kutoka kwa Jaja Lino? Hebu waambie sasa Jaja Lino, sasa unakuja vipi Jaja Lino?
Wasubiri albamu hiyo hapo inaokuja Dar es Salaam, au sio?
Yeah.
Albamu ya Dar es Salaam imebeba nyimbo sita.
Sawa sawa. Kwa hiyo kuna album wakae.
Zote zipo humo.
Oya, Jaja Lino anakwambia subiri album inakuja, ina ngoma sita. Jaja Lino, huu ndo muda sasa wa kuambia watu wa Sahihi kupitia the best unapatikanaje kupitia mitandao ya kijamii. Hebu waambie kwamba wanakupata vipi Jaja Lino, baada ya kusema sema huko chini ya meneja Kondo, lakini wewe mwenyewe watu wanataka kuhitaji, wanataka collaboration, unataka wakupe appearance, special appearance somewhere. Kwa hiyo unaweza ukawaambia unapatikanaje wewe kama Jaja Lino?
Napatikana Facebook, napatikana TikTok Sailori 43 ALC. Mitandao yote inapatikana kwa Sailori 43 ALC au kwa namba ya simu 0693244227. Sailori Jaja Lino faza yao, muda wote niko online.
Basi kama ilivyokuwa ada, nadhani mmeona kwamba hatukosei, hatupotei wala hatuboi. Na huku ni tofauti na kule katika the best show in town with the best man himself Daddy Smart Kimo D. Leo nilikuwa na mtu wa nguvu kabisa, huyo anakwenda kwa jina la Jaja Lino, habari yao, mtoto Tegeta, king wa Tegeta, king wa mitaa, mfalme wa singeli anayekuja, the next king himself coming yo. Bwana, usikose hapo kutufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii kama Sahihi Television. Usikose kuangalia the best show in town. Na leo ulikuwepo na presenter wako machachari kabisa, the big man himself Daddy Smart Kimo D. Habari yao, see you.